Yale ni maoni yake ambayo kila mtu husema yake. Kwangu mimi sina uhakika kama kaugusa sana wimbo wangu kwa sababu hajanitaja, ila tu ambacho nimekiona watu wengi wamenitagi mimi, lakini muziki wangu ni muziki wa serikali ya Manzese ambayo kama ujuavyo, serikali inapofanya kitu ujue wizara zote lazima zijue. Yeye hayuko kwenye serikali yangu, ndio maana haelewi. Kuna vitu anafanya Rais Magufuli, kuna baadhi ya watu hawaelewi kabisa, akiwemo wabunge wa vyama pinzani, labda tuseme Zitto, lakini watu wa serikali yake wanaelewa. So yoyote ambaye anatoa maoni yake hayakataliwi, lakini unapotoa maoni nenda straight, sio unafumbafumba. Unajua ukifumbafumba mwisho wa siku unaonekana kama unaitaita maneno tu ya kwenye kanga, ni vitu ambavyo havieleweki. Alafu huwezi kuijaji nyimbo kwa siku moja kiukweli. Siku moja tu umetoa nyimbo unaijaji, utakuwa muongo sana. Yaani wewe nani? Vitu hivyo tumeshaviona, watu wengi sana wamefeli kwa kujaji nyimbo siku moja, baada ya siku kadhaa na wao wanajificha vyumbani mwao na wake zao au na mademu zao, wanaanza kuuimba ule mwimbo, so inakuwa ni aibu. Labda mimi nisubiri tu akishatoa na yeye nyimbo yake mpya, labda na mimi nitaijaje, lakini kwani ametoa nyimbo mpya? Mi bado sijasikia.